Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Al-An'am aya ya 151, qul ta'alu, sema ewe Muhammad, waambie hao waja wangu, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, njooni nikusomeni yale ambayo Mola wenu mlezi amekuharamishieni juu yenu. Njooni nikusomeni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaharamisha juu yenu, na miongoni mwa hayo likawa jambo la kwanza, Allah akasema alla tushriku bihi shay'a, ya kwamba msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili, ila akhir al-aya. Lakini pia tutambue ya kwamba at-tauhid huwa awwalu ma yusalu anhu al-abdu fi qabri. Neno hili la tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndiyo neno la kwanza ambalo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa kwalo katika kaburi lake. Imeelezewa katika hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni ndefu, tutakwenda tu katika mahalu shahid kulingana na muda. Wa fihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, katika hadithi ndefu hiyo inaelezea habari za kaburini ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwa upande wa mu'min baada ya kuwa ameshawekwa katika kaburi lake, fatuadu ruhuhu, roho yake itarejeshwa pale atakapokuwa kwenye kaburi. Fatuadu ruhuhu fi jasadi, roho yake itarejeshwa katika kiwiliwili chake. Wayatihi malakani fayujlisanihi, watamwijilia malaika wawili, kisha watakuwa ni wenye kumkalisha mja huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari umeshakufa, ndugu zako Waislamu wamekuchukua, wamekustiri katika kaburi lako, na nyinyi nyote mnafahamu jinsi kaburi ilivyo. Ni mahali ambapo panatisha, lahadi yenyewe kiasi kwamba huwezi, yani saizi ya mwili wako, na wakati mwingine wanatumwa watu, nendeni na vipimo mkampime, sije likaonekana ni refu sana au ni pana sana. Ni mahali kiujumla panatisha, na kila mmoja atapita katika sehemu hiyo. Roho itakaporejeshwa na ukakalishwa, wale malaika wawili fayakulani lahu, watakuwa ni wenye kumwambia huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, man rabbuka, ni nani mola wako? Haya ni maswali ukiangalia kwa haraka haraka ni maswali labda ya chekechea huko raudha, lakini ndio maswali ya kaburini. Hahitaji uwe na degree ngapi, la, watoto chekechea ndio maswali wanaanza nayo hapa hivi, lakini malasafi shadid, wako wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huenda amewaruzuku kuishi katika maisha haya ya dunia miaka 30, 40, 50, mpaka anaondoka anaulizwa maswali haya hayajui, dunia imemshughulisha. Swali la kwanza ambalo atakaloulizwa, ni vizuri wakaandika haya kwa sababu kutakuwa na mtihani, sio mtihani wa hapa la, bali mtihani wa kaburini. Kwa hiyo lazima ujiandae na majibu pia yawe ni sahihi, sio kuyajibu tu, lakini pia kuyafanyia kazi. Uishi kwa mujibu wa majibu hayo, ili siku ya Kiyama au utakapokuwa katika kaburi lako uweze, Allah atakupa tathbiti ya kuweza kuyajibu maswali haya. Wale malaika watamuuliza huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa swali la kwanza, man rabbuka, ni nani mola wako mlezi? Fayaqulu rabbi Allah. Hapa tunayemwongelea ni yule atakayekuwa ni mu'min, ama yule atakayekuwa si mu'min, aliishi hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, aliishi katika maisha haya ya dunia kama mnyama, sababu mnyama hajui la haki ni lipi, la batili ni lipi, lipi nifanye, lipi nisifanye. Sasa wako waje wa Allah subhanahu wa ta'ala wameishi katika maisha hayo, wao wamekuwa kama vile walivyokuwa wanyama. Swali la kwanza ataulizwa ni kuhusiana ni nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah. Huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atasema mola wangu mlezi mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama uliishi na maneno haya ukawa unayefanyia kazi na ukajua lengo la wewe kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawekwa katika ardhi hii ni kuja kumwabudu Allah na kumpwekesha na kuto kumshirikisha na lolote, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki katika kujibu maswali haya, yatakuwa ni mepesi kabisa, kwa sababu uliishi nayo. Kisha wale malaika watamuuliza kwa kumwambia, ma dinuk, ni ipi dini yako? Angalia, maswali yakionekana ni mepesi sana, lakini yatakuwa ni mazito mno siku ya Kiyama ikiwa hukuishi kwa mujibu wa maneno haya hapa duniani. Ma dinu?
Fayaqul, huyu bwana atakuwa ni mwenye kusema dini ya Islam, dini yangu mimi ni Uislamu, dini ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Manabii wote walikuja na vitabu vyao, walikuja na sheria zao. Alipotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini hii ya Uislamu, akawa yeye ndo akhirul anbiya wal mursalin, bali Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kitabu alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni mu'jizatul kubra, na ndicho kitabu kitakachobakia milele ila an taquma saa. Kwa hiyo kitabu cha Qur'an kikawa kimefanya nasikh, kimefuta zile sheria za manabii waliotangulia. Kwa hiyo kitabu kinachotakiwa.